Nimesemaje? Hapa lazima utoke wewe. Wewe huwezi kuishi katika nyumba hii.
Nitoke, nitoke kama nani hapa ndani?
Mimi kama nani? Mimi nakwambia lazima utoke. Mwanamke gani wewe? Toka, toka nakwambia.
Sitaki, sitoki.
Wewe. Ondoka nakwambia, toka. Shenzi kabisa. Nasemaje? Wewe hapa lazima utoke. Toka nenda kwenu. Mwanamke gani wewe? Tizama ulivyo. Unakuja kuharibu tu familia yangu hapa.
Sitoki nakwambia, na una mamlaka kunifukuza humu ndani. Mwenye mamlaka kunifukuza mimi najua na atakufukuza vile vile. Sitoki.
Unasemaje wewe mwanamke? Tizama ulivyo. Wewe ni zaidi ya shetani. Unafanya nini katika hii nyumba?
Wewe kama leo unanifukuza. Alafu wewe mzee unatafuta nikuvunjia heshima wewe.
Sasa ninachosema, utatoka utoke?
Sitoki.
Nenda kwenu.
Baba! Nini unafanya?
Wewe mwanamke, mbona umependeza hivyo? Ndio umependeza hivyo. Alafu mimi kanivalisha malonya lonya.
Shoga yangu umependeza.
Ah, wewe mwanamke mbaya wewe. Hebu geuka kwanza nione. Wewe. Leo hela zipo shoga yangu. Tubebwe tena. Shoga yangu umependeza, yani umewaka, unajua umewaka. Yaani umewaka. Yaani leo hela tunaiona nje nje shoga yangu.
Kwa shoga yangu.
Haya.
Subiri shoga yangu nakuja.
Wewe tena bwana, hebu fanya haraka.
Kuna kitu nimesahau.
Wewe unataka shemeji aje tu safari tena ishindikane. Ah. Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba. Habari za hapa?
Salama.
Shoga yangu ulifuata pochi. Shikamoo.
Marahaba. Kebi yupo?
Ametoka yupo.
Anarudi saa ngapi?
Anaga hata muda maalum, anaweza akarudi au asirudi kabisa. Shoga yangu njoo tuzungumze kidogo. Tunakuja. Shoga yangu wewe umemuelewa.
Mimi ndio sijamuelewa kabisa. Alafu yule mzee itakuwa mchawi yule.
Umemuona eh?
Yaani mchawi. Wewe umeona macho yalikuwa anatumbulia mijicho mpaka naogopa.
Sasa mtu mchawi kama hutakiwi kumuogopa shoga yangu. Upo? Akikuangalia naona muangalia, kukazia naona mkazia.
Wewe unajua mtu mwenyewe mgeni umjui na hapa ugenini. Haya.
Tina, una ugeni gani hapa wewe? Yeye ndio mgeni kwa sababu hatumjui.
Mimi ndio maana nikakuuliza wewe huyu unamjua? Unamjulia wapi?
Bibi na wazee kama wale wapi na wapi? Tangia lini Tina shoga yangu?
Kaka mchawi mchawi kabisa kama ganda la chungwa lile kofia. Sasa hapa
Kuna wazee wengine wanatisha.
nisikilize. Mbona tukienda pale minuno tusimuongeleshe la nini? Mwenye ataondoka yule.
Sawa, lakini mimi mgeni kwa sababu ni mgeni nitamkarimu tu kidogo. Kwa ile ya kinafiki. Asije akasema nimeenda nimemkuta na shoga yake ameninyari. Kama simjui.
Mimi mwenyewe simjui.
Karibu.
Sio nikuletee soda au maji?
Asante. Sihitaji chochote. Acha mimi niende.
Unaenda?
Ndio.
Haya, karibu sana.
Haya, karibu baba.
Akija nisalimie.
Haya.
Haya.
Shoga yangu tu. Jinamizi limetondokea. Mwenzangu mbona alikuwa sharibu ratiba?
Mimi alikuwa na nusi. Yaani pale angezidi kukaa, singekuwa.
Uko wapi?
Nipo saluni baby.
Kwa saluni?
Ndio baby.
Mbona hukunipa taarifa kama unaenda saluni?
Samahani baby, kuna mistake ilitokea. Ila nipo na rafiki yangu, usijali.
Sawa. Mimi niko nyumbani.
Okay baby, nakuja sasa hivi.
Sawa.
Habari za hapa?
Salama. Sijui huko wanapotoka.
Uko kwema? Kwema. Lakini hapa kwako sio kwema. Kuna shida? Unajua mimi nilifika hapa kwako. Bahati mbaya sikukukuta. Lakini mambo niliyokuta hapa sio kusimulia wala sio kuwachekea hata kidogo. Niliyowakuta walionifanyia.
Sasa mbona sikupata taarifa kama umefika na kitu gani ambacho umekutana nacho hapa?
Shikamoo.
Marahaba. Habari za hapa?
Salama.
Shoga yangu ulifuata pochi. Shikamoo.
Marahaba. Kebi yupo?
Ametoka, yupo.
Anarudi saa ngapi?
Anaga hata muda maalum, anaweza akarudi au asirudi kabisa. Mshoga wangu njoo tuzungumze kidogo. Tunakuja. Shoga yangu wewe umemuelewa.
Mimi ndio sijamuelewa kabisa. Alafu yule mzee itakuwa mchawi yule.
Umemuona eh?
Yaani mchawi. Wewe umeona macho yalikuwa ananitumbulia ni jicho mpaka naogopa.
Sasa mtu mchawi kama hutaki kumuogopa shoga yangu. Upo? Akikuangalia naona muangalia, kukazia naona mkazia.
Wewe unajua mtu mwenyewe mgeni umjui na hapa ugenini. Haya.
Tina, una ugeni gani hapa wewe? Yeye ndo mgeni kwa sababu hatumjui.
Mimi ndio maana nikakuuliza wewe huyu unamjua?
Nimjulie wapi? Mimi na wazee kama wale wapi na wapi? Tangia lini Tina shoga yangu?
Kaka mchawi mchawi kabisa na kama ganda la chungwa lile kofia. Sasa hapa
Kuna wazee wengine wanatisha.
nisikilize. Mbona hapa tukienda pale minuno tusimuongeleshe wala nini? Mwenye ataondoka yule.
Sawa, lakini mimi mgeni kwa sababu ni mgeni nitamkarimu tu kidogo. Kwa ni ile ya kinafiki. Asija akasema nimeenda nimemkuta na shoga yake ameninyari. Mimi simjui.
Mimi mwenyewe simjui.
Tumbe.
Karibu. Sio soda au maji?
Asante. Sihitaji chochote. Acha niende.
Unaenda eh?
Ndio.
Haya, karibu sana.
Haya, karibu baba.
Akija nikusalimie.
Haya.
Haya.
Shoga yangu tutoke. Jinamizi limetondokea mwenzangu, mbona alikuwa sharibu ratiba?
Mimi alikuwa na nusi. Yaani pale angezidi kukaa, singekuwa.
Ndo hayo.
Kwanza nitangulize samahani sana babangu, ila tutazungumza. Baba, samahani sana kwa yaliyotokea yote. Hina, huyu ndiye baba yangu.
Karibu baba. Nimefurahi kumfahamu.
Asante.
Karibu, karibu sana. Jisikia amani, kuwa huru.
Baba, huyu ndiye mke wangu mtarajiwa, anaitwa Hina. Najua ulinipa kazi ya kutafuta mwanamke wa kuoa. Sasa unajua kila ndege huruka mti upendao. Sasa nimerukaruka kijana wako, nimetua kwenye huu mti. Nampenda sana mke wangu, nampenda sana na tunapendana. Hivyo baba, nimeona nikutambulishe kwamba huyu ndio mkwe wako mtarajiwa. Naomba umpokee baba yangu.
Sawa.
Hina, unaweza ukaendelea na majukumu mengine. Mimi niko na baba hapa.
Okay, darling.
Okay. Kila ndege hutua mti aupendao. Ndiyo maana hakuna ndege ambaye anaweza kutua kwenye mti wenye miiba. Hakuna mtu ambaye anaweza akamchukua mwanamke au kukutana na mwanamke ghafla tu akamjua tabia yake kwamba huyu ni mwema, huyu sio mwema. Kuna wema wanaojificha kwenye miamvuli ya mavazi pamoja na dini, lakini si wema na imani. Hata huyu unayemuona kwamba hafai anaweza kufaa.
Sikubaliana na wewe hata kidogo. Hata kidogo sitokubaliana na wewe. Sikiliza. Naona umeshindwa kumpata mwanamke aliyekuwa bora. Nakupa siku 30. Tafuta mwanamke wa kuoa. Ikifika 31 nakuja na mwanamke na lazima utamuoa, sio huyu.
Baba, nakuheshimu sana, lakini hukunijibu swali langu kwamba mama yangu ulitafutiwa ama ulimtafuta mwenyewe. Nataka kujua.
Umekuwa sasa. Umekuwa sasa. Unapita kule ambapo nilipopita mimi, si ndio?
Huwezi kunizuia mtu ambaye nimempenda. Hata ukiniletea mtu yoyote siwezi nikasema nampenda, wala siwezi nikakuelewa. Huyu ndiye ambaye nimempenda, tabia zake haziwezi kuwa kikwazo ndani ya nafsi yangu.
Mimi baba yako nishasema, na hii ndio kauli yangu ya mwisho. Hii ndio kauli yangu ya mwisho. Huyu mwanamke simtaki humu ndani.
Baba.
Ehe. Emgeuza. Wow. Nzuri. Shilingi ngapi? Nimeipenda. Gauni. Bwana sio hiyo. Eh. Alafu siku hizi duka lako limejaa. Una vitu vizuri. Hii nywele gani? Hem, nionyeshe kwa nyuma vizuri, geuza. Achana hiyo nguo, nywele. Wow. Nice. Ah, iko vizuri.
Shikamoo. Maraba. Hina. Hina.
Hiyo ndo naitaka sasa hiyo nywele.
Hina. Hina.
Subiri nitakupigia, subiri. Subiri nitakupigia.
Hina.
Abe mwangu.
Yaani muda wote mimi mpaka naingia hapo uko busy tu na simu yako. Una shida gani?
Sisi nilikuwa naongea na simu jamani.
Vipi? Baba amekula?
Sasa mimi kaniambia saa ngapi kama njaa inamuuma mzee mpaka uniulize amekula?
Huyu ni baba yangu. Huyu ni mgeni. Sio mpaka akwambie kwamba sasa hivi nina njaa. Wewe unajua tu saa hizi ni saa ngapi. Yaani mpaka saa 11 jioni saa hizi huyu mzee hajapata chakula.
Hem, nisikilize kwanza mume wangu. Chakula jikoni kipo. Cha tangia jana hakijaisha mpaka saa hizi. Light kama angetaka kula huyu, angeenda jikoni angechukua chakula, angekaa chini angekula. Na mimi sio falme njozi wa kukaa hapa nijue kama babako anataka kula saa hizi. Mimi nina mambo kibao ya kufanya. Si umeona hapa nilikuwa naangalia nguo na nywele. Kwa mimi nikae niache kufanya vitu vyangu vya msingi, nianze kumwangalia mtu mzima ana njaa, mtoto mdogo. Huyu hajielewi yeye. Ajui hapa njaa inauma hapa yumi. Hana asichokijua huyu. Aende jikoni akachukue chakula ale.
Hina. Kwani ndani hakuna vyakula? Vyakula vimejaa kibao ndani hapa. Umekaa hapa unashindwa kumpikia baba chakula, unamwambia akale chakula cha jana.
Kwa hiyo huyu mlemavu babako wewe. Nitoke hapa niende jikoni nikamchukue chakula ale. Na kati kutoka mpaka jikoni uchukue hata dakika 2 unachukua chakula unakuja ukaa chini unakula. Yeye hawezi huyu. Au unamwendekeza unamdekeza sana. Au mimi ndo nikiongea nikana nalo mbaya mimi mbaya. Na mnyanyasa babako, si ndio unachomaanisha?
Hina, kauli zako hazinipendezi. Alafu unaongea kauli ambazo sio nzuri mbele ya baba yangu. Unanijengea picha gani? Unanijengea mazingira gani? Baby,
Kwa hiyo kile chakula cha jana sio chakula cha kula binadamu au kitupo kile, akifai kula. Huyu akila kile chakula atapata matatizo gani huyu? Kuna watu wanakula chakula cha zaidi ya jana. Huyu babako ana shida gani kusema kila chakula cha jana kitamuathiri?
ulimwambia kama jikoni kuna chakula? Baba, samahani sana. Twende mara moja.
Bwana, mimi sio mfalme njozi. Bebe. Bebe. Baby. Mimi naomba nikuombe msamaha kwa yaliyotokea leo yote. Haitojirudia tena. Nilikuwa tu siko sawa ule muda. Ndio maana nikajikuta na kujibu tu vile mpenzi wangu. Nisamehe.
Hina, hivi umenitengenezea picha gani kutoka kwa baba yangu?
Ndio maana nikatanguliza msamaha baby, nimekosa na nimejua kosa langu. Nilivyovaa sawa, lakini mimi nilichukulia tu kwa sababu niko nyumbani, siendi sehemu yoyote.
Hina, unawezaje kukaa mbele ya baba yangu? Tazama, tazama ulivyovaa. Tazama. Hivi kweli inawezekanaje unakaa na mkweo katika hali Inawezekana vipi uko na mkweo katika mazingira haya?
Ndio maana nikatanguliza msamaha baby, nimekosa na nimejua kosa langu. Nilivyovaa sawa, lakini mimi nilichukulia tu kwa sababu niko nyumbani, siendi sehemu yoyote.
Hina, inawezekana kwa mimi na wewe likawa ni sawa, lakini je, kwa wazazi wangu linatujengea picha gani? Au linanijengea mimi picha gani? Unajua huu muondoko alioondoka mzazi wangu hapa, je, huko anakokwenda anakwenda kuzungumza nini? Na mimi na wewe tutakuwa katika position gani?
Tukimaliza mimi na wewe tu kwanza inatosha, ya familia mengine yote yatakuja baadaye, yataisha tu. Kwani kosa si kosa, mbona baby kosa kurudia kosa? Nimefanya tu kosa dogo namna hii unaanza kusema kwamba ni shati ya doa familia yako kweli?
Ina haya, mimi nimekusamehe, tufanye mimi na wewe tumeshasameheana. Baba yangu,
Baby basi jaribu kunisamehe, mimi najua nimekosea na ndio maana nikakuomba msamaha. Nisamehe kwa yote yaliyotokea kwanza.
Ina, umenikosea kwa hili, umenikosea, umenitia doa, umenitia doa Ina. Umenitia doa sana.
Yaani umenikasirikia kiasi hicho. Nisamehe basi mpenzi wangu, yaishe. Nimetoka kule mpaka huku na kufuata na kuomba msamaha hutaki. Kosa gani nisiyosameheka jamani baby? Usinifanyie hivyo sweetheart. Kuwa hata na huruma basi mpenzi wangu. Ni kosa gani nilofanya mimi kubwa kabisa usiotaka kunisamehe? Muda wote nakuomba msamaha darling. Jaribu kuwa na huruma basi. Nimekufuata hapa, unanyanyuka unaenda kukaa huko baby, kweli? Na kuongelesha muda wote, hutaki kunijibu chochote. Unamaanisha nini? Mimi sijakuzoea hivyo bana. Hani, naomba nisamehe. Mimi siwezi hivi. Kama hutaki kunisamehe kabisa, unakataa kabisa kunisamehe. Na unajua jinsi gani nakupenda mpenzi wangu. Hata kama nimekosea, kosa si kosa baby, kosa kurudia kosa. Nisamehe hili, sitorudia tena, nakuahidi baby, nakuahidi, I swear kutoka moyoni nakuahidi, sirudii tena. Naomba. Yaani nashindwa hata kuelewa ni jinsi gani umechukia mpaka hutaki kunisamehe. Sweetheart, mimi siwezi. Kama tunaishi hivi, mimi bora niondoke zangu tu.
Unataka kwenda wapi?
Mimi nitajua mwenyewe pa kwenda. Siwezi kukaa na wewe hivi. Muda wote nakuomba msamaha. Mpaka sasa hivi hutaki kunisamehe. Mimi bora niondoke zangu tu, siwezi. Kweli tena, siwezi kabisa. Mimi nitaondoka zangu kweli, siwezi hivi. Mimi hali sijaizoea kabisa.
Yote hayo yamekujaje?
Wewe ndio umesababisha. Kwa nini nakuomba msamaha muda wote hutaki kunisamehe? Kosa gani nilizosameheka? Basi ni bora tu mimi niende zangu basi.
Baby, unataka kwenda wapi? Unataka kuniacha na nani? Na unajua wewe ndio nuru ndani ya chumba changu.
Sasa ukiondoka inamaanisha mimi nibaki giza. Nakupenda sana mke wangu. Sihitaji hii nuru inayowaka hapa ndani ije izimike. Na ndio maana nimekuwa nikigombana hata na familia yangu, hata na mzazi wangu, kwa sababu yako, kwa sababu nakupenda. Nina, nimejiapiza na kuahidi kwamba wewe ndiyo mwanzo na mwisho. Ni jinsi gani nimehangaika kukupata wewe, unajua. Ni jinsi gani nimepata tabu sana kuweza kuwa na wewe, unajua. Unajua jinsi gani mimi na wewe tulipotoka, unajua. Leo hii unataka kuniacha, unataka kuniacha na nani?
Mimi bibi, nimekuahidi nitabadilika. Niamini kwanza, nipe nafasi. Niamini kabisa nitabadilika. Hamna mtu anaweza kubadilika kama unavyotaka wewe. Hata mtoto akizaliwa ana step za kukua taratibu.
Hapana mpenzi wangu, tatizo unanikwaza, tatizo hubadiliki. Na unajua tumeshakubaliana mimi na wewe, tupo kwenye warm up, tupo mazoezini. Tunapaswa mazoezini tufanye vizuri ili tukafanye vizuri kwenye mechi. Ikiwa mazoezini kila tukifundishana hatuelewani, jua kwenye mechi tutafungwa nyingi. Baby, kuna mengi yametokea hapa nyuma, na nimemwahidi baba yangu kwamba huyu atabadilika na nitambadilisha, kwa sababu hakuna binadamu aliye perfect, hakuna binadamu aliye sahihi, na mimi naamini hilo. Baby, nimekubali kujitoa sadaka kwenye familia yangu kwa ajili yako. Sasa basi, mchezaji mzuri ni yule anayefanya vizuri mazoezini, ili akifika kwenye mechi maelekezo yawe ni machache sana. Na mimi na wewe tupo kwenye uchumba, lakini umesahau msemo wa kwamba ndoa ni kifungo cha maisha au ndoa ni pingu za maisha. Itakuwaje endapo mimi na wewe tutafungwa kwenye gereza moja? Itakuwaje mimi na wewe tumefungwa mikono na pingu za maisha alafu tukatupwa kwenye gereza moja?
Nakuahidi baby, si umenisamehe?
Mpenzi wangu, sina mashaka na wewe. Nakupenda sana. Usiniache mwenyewe.
Umenisamehe.
Bila shaka.
Shoga yangu Tina, mwenzio na matatizo yamenifika hapa. Sina raha na mahusiano yangu, sina raha na mchumba wangu. Babangu mkwe amekuwa ni kikwazo, yani kikubwa sana. Yani nashindwa hata kuelewa nafanya nini mimi sasa hivi. Na mimi yule mwanamume sasa hivi nampenda vibaya mno. Alafu mkwe wangu amekuja juu juu. Naona kama anataka kunitoa humu ndani. Na ndo nia yake na lengo. Anataka mimi nitoke. Hajanielewa hata kidogo. Sijui hata unanisaidiaje ndugu yangu, ndio maana nimekuita Tina. Wewe ndio kimbilio langu.
Du, ndo amekuwa hayo mazito.
Useme makubwa amenifika hadi hapa mwenzio.
Rafiki yangu na wewe nawe ujanja wote huo mwanaume anakushinda yule. Eh? Ulishindwa kumdhibiti yule mwanaume toka muda. Sasa mimi nataka nikwambie. Mimi nina mganga wangu huyo balaa. Tena kwenye mambo ya mapenzi, yaani ndio kabisa mia mia. Yaani wewe tu na muda wako. Hata ukisema sasa hivi nikupeleke mimi nakupeleka. Kwanza wa moto. Yaani umeona huyo mbaba huyo anaondoka mchana, anafukuzwa jua kali la utosi. Na huyo mwanaume atakuwa anakupiga magoti kila siku yani. Anakunyenyekea hivi. Hivi wewe jumba hili unaliachaje kwa mfano? Yule mwenyewe anaonekana ana hela yule, mng'ang'anie shoga yangu. Kama yule baba hakutaki, pambana na sehemu zingine. Watu tunachangamka, usione tu mjini tunaishiisha, tuishi kizembe. Watu tunavurugwa.
Unajua Tina, nikwambie mimi imani hiyo ilikuwa sina. Lakini kutokana na yeye ulioshauri na ndo mtu wangu na ndo kimbilio langu, sina sehemu nyingine ya kuomba msaada wowote zaidi yako. Sina budi kukubali. Mimi nimekubali. Ngoja nijipange, siku nipeleke, maana huyu mkwe kaja juu juu.
Wewe usijali kwa hilo. Wewe ni shoga yangu, ninafichaga wengine lakini wewe nakuambia ukweli kwa sababu ni rafiki yangu. Lako langu, langu lako. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Hivyo wewe ujanja wote mtoto wa mjini, kumbe mambo hayo hamna. Dada we, nitakuchwea. Hey. Hey, watu wakijua hilo sasa wanajua na lile.
Nitashukuru.
Wewe acha tu shoga yangu, lakini pole.
Na mazito yule baba muone mfupi mweusi. Yaani kaka kapigwa radi la sijui, yaani yule baba mchawi sio mzima.
Hivi kwa nini ule mzee
Mzee kile kifupi vipi?
asikupende? Yaani kwa huo mdomo? Hapana, umezidi na wewe.
Nyamaza, yatakwisha tu. Pole. Sawa.
Unasema nini? Yatakwisha. Kama kweli unataka yaishe, basi huyu shetani sitaki kumuona katika hii nyumba.
Baba, mke wangu mimi unamuita shetani?
Yaani unataka kuniambia huyu ndio mwanamke? Huyu hafai kuwa mwanamke, hafai kuwa mke. Na leo nimekuja kwa swala hili moja tu, sina ngonjera. Binti, nataka utoke katika hii nyumba sasa hivi, sitaki hata kukuona.
Baba, huyu sio mwanamke. Kwa hiyo umemuona huyu ni mbuzi, si ndio? Huyu ni mbuzi, si ndio? Tunaishi na mbuzi hapa ndani eh? Baba, fata kilicho kuleta. Baba, kwa nini mimi mbona siingilii mahusiano yenu? Eh? Mimi mbona siingilii mahusiano yenu? Mahusiano ni baina ya mtu na mtu. Unapoingilia mahusiano ya mtu na mtu, mzazi, unatukosea. Huwezi jua baba, mimi nimependa kiasi gani, nimempenda huyu binti kiasi gani, nimetumia nguvu ya namna gani kukutana na huyu binti, nimetumia kitu gani mpaka nafikia hatua nakutana na huyu binti. Baba,
Kebi, unasahau nimekutoa wapi? Nani alikusomesha? Nani alikulea? Hizi pesa umezipata wapi kama sio mimi? Leo unakwenda kumkumbatia huyu mwanamke ambaye hana mbele wala hana nyuma. Sitaki kumuona katika hii nyumba. Mimi ni baba yako, natamka simtaki huyu mwanamke. Kama mwanamke nitakutafutia mimi mke wa kuoa, sio huyu shetani huyu.
Baba, mke wangu hawezi kuwa shetani. Baba, hii nyumba ni ya kwangu. Hii nyumba sio ya kwako. Hukujenga wewe, nimejenga mimi kwa pesa yangu. Kwa hiyo mimi nina mamlaka na nina maamuzi ya kuchagua kitu ninachotaka kuishi nacho hapa. Ningeamua hata ningechukua mbuzi kibao na kuku nikaishi nao hapa ndani. Lakini nimemchagua huyu kwa sababu ndio kipenzi cha roho yangu. Huwezi kupanga sheria na mamlaka kwa ajili ya mke wangu. Hapa sio kwenye himaya yako. Ukiwa kule nyumbani, na watoto wako na mke wako, ndivyo unaweza ukanipangia mimi sheria kwamba hapa ni kwangu. Lakini hapa ni kwangu, lazima ufate sheria za kwangu. Mawili, aidha ubaki ama uende.
Yaani kama unataka kuishi na huyu mwanamke, Basi nikatae mimi. Na nakutamkia leo, sina undugu na wewe. Nakaa mbali na familia yangu. Wewe sio mwana familia yangu. Na wewe mwendawazimu wako.
Aha. Hey. Sikiliza baba. Potelea mbali. Potelea mbali. Haijalishi. Mimi naweza kuishi maisha yangu na nyinyi mnaweza kuishi maisha yenu. Kwani kitu gani? Haya ni maisha tu. Ishi na familia yako na ishi na familia yangu. Kwani hivi kuna umuhimu gani? Mimi nikiishi bila wewe napungukiwa na nini? Nina kila kitu. Nina nyumba, nina pesa na nina mwanamke mrembo. Au baba, sitaki nizungumze kauli mbaya zikaja zikakuvuruga kwa sababu najua. Sasa basi, unaweza ukaenda. Nimechoshwa na maneno yenu. Nimechoshwa. Wazee mmekuwa la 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 pampalila nyingi. Go.